Tutakaa na mteja wangu wakili Paul Kisabo ambaye ndio aliyepeleka kesi hii mahakamani na tutashauriana kuweza kupeleka maombi ya marejeo kwa maana ya revision application kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania ili waende wakaangalie mwenendo wa kesi hii kwenye Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma kama kweli unafuata sheria mwenendo huo. Hatujawahi kuona kesi yoyote ya jinai Tanzania inaendeshwa bila mshtakiwa kuwepo mahakamani. Na ukumbuke mwandishi, kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba, watu wote ni sawa mbele ya sheria, lakini kwa Fatuma Kigondo inaonekana ni tofauti. Kwa hiyo tutakwenda kuiomba Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma iitishe huo mwenendo, iangalie, ione kama kuna uhalali au usahihi wa namna ambavyo hakimu amekuwa akiliendesha shauri hili.
Na ni lini sasa mnafanya ama mnachukua hatua hiyo?
Tutafanya hivyo kesho. Sio mara ya kwanza kwa Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma kuwaweka washtakiwa gerezani kwa usalama wao, licha ya kwamba makosa ambao walikuwa wanakabiliana nayo ni